Ne sita imbi sana, hiyo mambo mbaya sekenekana sikwenyakho musibala sino okhulolekha mwomba mang'ana olako ta omuna.
Jina naitwa Danieli Omuhinda Okoro, kijana wa marehemu Sedekia Okoro Amwai. Babangu wakati tulimpata kama amezirai akakuwa sawa, kama nataka kumpeleka hospitali ndiye akaaka. Lakini tulikuja kusumbuliwa hapa tarehe 4, ilikuwa tumzike tarehe 2 na alikufa tarehe 4 mwezi wa 16 mwezi wa 4. Kutoa tarehe 2 na wakakuja kupepa hapa usiku, na walikuja na vita kuturusha na tukatoroka. Sasa wakakuja asubuhi kupepa hiyo mwili tarehe 4. Vile kutoka tarehe 4 mpaka saa hii yenye siku yenye tunazika mwili, ndio tumefurahia kidogo kuona baba akirejea kwa boma. Jana ilikuwa shangwe na nderemo hata kwa wakaaji, sababu baba yetu alikuwa anajulikana mtaa hii. Sasa walikuwa wanashindwa baba ameenda kufungiwa wapi, watu wote kijiji sublocation. Sasa mimi ningeomba hii maneno ya papa ifuatiliwe vizuri, tujue maneno yenye imeongelewa, sababu haikuwa mzuri, ni ile ya kuleta vita, lakini tuone ikisimamiwa na mtu mwenye anaweza tuweka sawa, tujue nani alikuwa na hii maneno, tujue ni nani, hata kama ni mtu mwenye amefichwa na serikali yote yenye iko kwa government. Mpaka saa hii tunamzika baba kabla tujajua nani alinena hiyo maneno. Tumewekwa gizani, tumeambiwa tu chukueni mwili na hata mzike hiyo siku, lakini Mungu ametusaidia. Wazee wa village elders wakaongea wakasema mtu mzima anafanyiwa sherehe alale kwa boma yake, sababu hatukuwa naye maneno, ndio maana amelala. Ndio sasa wamefanya tuko kwa ibada saa hii, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa kitu yenye ningeomba tu serikali inifuatilie hii mambo ya papa, angalau tupate haki, sababu tumeathirika. Mimi mwenyewe ni jua kali, watoto wetu ni jua kali. Sasa jua kali zetu zote tulifunga kutoka tarehe baba alikufa tarehe 16, tukitaka tutengeneze mazishi yake, mpaka saa hii ndio tunaanza kupumua, sababu tuko kwa ibada yake ya mwisho. Na nashukuru sana marafiki wangu wa redio kuja kunitembelea kwa hii boma letu.
Kwa majina naitwa Selina Okoro. Mimi ni mtoto wa marehemu msichana wa kwanza. Kusema ukweli, wakati hii mambo ilitokea tulikuwa na stress mingi na mshtuko. Juu si kawaida, wageni wametoka mbalimbali, mumeandaa kila kitu, alafu ifike mahali mazishi ya mtu yaharibike hivyo. Tuliona huzuni na hata tangu hiyo mambo ifanyike tarehe 4 hatujai rudi mahali tulioleka, kwa sababu hatungeweza kuacha hii kaburi ya baba ikiwa wazi na hao mandugu zetu hapa. Ilikuwa wakati ngumu wa machozi. Tukiamka tukiona kaburi ilikuwa ni machozi, hata kulala kwa nyumba tulikuwa tunashangaa baba yetu ni nini ilifanyika. Ikafika mahali ikawa afanyiwe postmortem. Mimi kama mtoto wake msichana nilisimama nikaweka saini. Cha kushangaza nilishangaa mpaka saa hii hata nguvu zangu zimeisha juu vile niliona baba yangu akipasuliwa mpaka matumbo ikaonyeshwa, wakatoa kifua, wakapasua, akatoa roho, ikawa matokeo ni heart attack. Nilishindwa kwa nini huyo mtu hangeleta hiyo mambo mbeleni. Ametesa baba yetu, amekaa mochari masiku mingi, tumepoteza gharama imekuwa mingi kulipa mochari mara mbili, na hii mambo ya postmortem. Tumekuwa na huzuni sana sana, lakini kwa saa hii tuko na furaha, tunaona saa hii tuko kwa ibada, baba yetu atapumzishwa.
Majina naitwa Patrick Okoro. Lakini ile yenye nilipata ilikuwa ya kutisha kweli, baba kuregeshwa mochari na ile. Sasa mimi nilikuwa naomba kama kunaweza kuwa na mtu wa kutusaidia kulingana na vile tulikuwa tupate haki ya mzee kusumbuliwa kwa mwezi mzima nje. Sasa mimi naomba kama tunaweza kupata mwenye anaweza tutetea, kwa sababu sisi ni watoto wake, hatuna mbele hatuna nyuma. Sasa ni hayo tu.
Majina naitwa Tufeno Mteche. Mimi ni mtoto wake wa tatu. Hii kitendo yenye ilifanyika kwa baba yetu haikuwa kawaida.
Baba yetu hakuwa na makosa, baba yetu hakuuawa. Sasa tungependa serikali iingilie hii maneno, tunataka tupate haki yetu, kwa sababu tulikuwa tunatoka nje tunaona hema nje, kaburi iko wazi. Tangu mwezi wa pili mpaka saa hii hatujarudi penye tumeolewa. Tunataka serikali iingilie tupate haki yetu, kwa sababu alitesa baba yetu.
Langu ni Betty Simon Masava Amwayo Mboko. Mimi aliyeaga ni semeji wangu. Mimi niliitwa nikampata ameanguka kwa nyumba yake asubuhi na bado hajaaga bado. Nilijaribu kumwamusha, tulikuwa na kijana wake wawili. Nikajaribu kumfanyia first aid yote, na alikuwa ameanguka na ametapika damu imetokea kwa mdomo. Basi nilijaribu sana kumwamusha, kumpanguza, nikambeba, nikamweka kwa kitanda. Nikajaribu niite wa pikipiki, wa gari, nikatengeneza uji na akakufia kwa mikono zangu. Basi tukampeleka mochari Masava, tukaanza kutengeneza matanga. Tuliendelea na kutengeneza matanga kutoka April 16 mpaka Mei tarehe 2 tukamtoa, tukamlete. Tarehe 3 tumzike, maneno ikatokea hazikwi. Watu wa Luanda wakakuja, askari wakachukua mwili na wakaenda na yeye. DCI ya Luanda tulienda huko. Mimi huyu niliandika vile nilimpata na vile ilikuwa. Basi tumekaa, tumehangaika na tumepata tu wasaidizi Abaronga wakakaa wakafanya harambee na baba yetu akatusaidia Otanga. Tukafanya postmortem ya mwili na ikapatikana heart attack ndio ilimuua. Alipasuliwa kichwa, kitu haikupatikana. Akapasuliwa tumbo yote, kitu haikupatikana. Ikapatikana ni heart attack. Basi leo ametolewa, tunamzika, lakini naomba serikali itusaidie tujue ni nani, kwa sababu tukienda kwa DCI tuulize ni nani aliyeleta hii mwili hapa, wanatufukuza, wanatuambia one of your family members, jina lake ni nani? Hawatuambii. Basi tunazika kama hatujui ni nani aliyebeba hiyo mwili ikafanya nini, ikaenda huko. Serikali itusaidie, at least tujue ni nini ilitendeka na ni nani aliyetutendea matendo kama hii kwa miezi 2 mzee aliyeaga dunia.
Ni Levi Malula Omboko. Hapa niyo kwa boma ya ndugu yangu Ebusirache Ematioli, iko katika Ebulonga sub location, Ebulonga location. Huu ndugu yangu alipokufa mwezi wa 16 mwezi wa 4, nilikuwa Nairobi, lakini wakati tulifanya mazishi mpaka tarehe 2 tukamtoa tena, serikali ikachukua kwa mochari, ikamrudisha kwa mochari kwa sababu ilikuwa inasemekana ameuawa. Lakini tulifuatilia na tumefanya postmortem, tulifanya wiki hii Jumanne, ikaonekana ni heart attack, yaani msukumo wa damu. Na kwa sababu walikuwa wanalalamika ameuawa, na DCI ikasitisha kabisa mpaka apasuliwe. Hata mimi nikasema apasuliwe nione ugonjwa uliua ndugu yangu. Na sasa ule alikuwa amesitisha, amepeleka hiyo report huko ameuawa. Naomba tu serikali iingilie kati, hata kama kuna mtu mwingine msaidie huyo mtu alisema hiyo maneno yote. Hii miezi yote tumemaliza tukitapika hapa, afanye nini? Mkono wa sheria ichukuliwe, itutetee na apatikane.
Sisi kama kamati, ile kitu ambayo tunasema hatungeweza kuwa na jambo lingine la kufanya, kwa maana kitu ya kwanza, huyu hakuwa ameuawa. Kupitia kwa postmortem tulipata ya kwamba alikuwa na mshtuko wa roho ndio ilimuua, na kama angekuwa ameuawa, Ndio sasa kama sisi kamati tunakuwa na mambo ya kufanya katika familia, kufanya kwamba familia isikuje ikaishe.
Ekwaya abakambi abafwililwe nabalina shibanie mulembe mulembe khandi ndakabusia mubesa makhandi nonjele litukhu lya nonji nimbola amasika kali kefwe nende kali ya nonji.
Ndio hiyo kwamba tunakuanga na watu ambao wanapenda kuharibu mafamilia. Wengine wanakuwa na special interest kama mtu amekufa. For example, mtu anaona kama huyu amekufa na shamba iko, afanye urafiki na wale wamepakia, ndiposa awapotose anunue shamba yao kwa bei duni.
Mheshimiwa bukula nababola esadaka yiye nga naye niyarumie khandi yangabusisye kupile abafwililwe pole nabola limenyo alala Nyasaye nayanja
Kwa hivyo tu ile kitu ambayo tunaweza kusema, watu wakuwe wavumilivu. Wakiwa na problem kama hii lazima wakuwe watulivu, ndiposa mambo iwe nafanyika.
namunyolile ano mbara abarumwa bandi bali ano, mbara bakhandi amasika kali ano, nenya bali bosi bechere ano bakhole arambe yabwe ari yabwe bali benya bakhole.
Sio mzuri kuweka mtu kwa mochari kwa muda hii yote.
Mimi naitwa Frank Ochondo, member wa Council of Elders.
Upande wa sadaka
Tumechunguza hii maneno, tumeona, tumewaambia wakae salama na wasichukiane, wasiingie kwa vitina, wasijifanyie maneno na kivuli mbaya, wasikuwe na kiburi, ni wasiwe wachokozi wewe wenyewe, lakini wakae salama.
anataka niwarudishie shukrani wale ambao wameshika kwa mfuko wakaweza kutoa chochote ambacho walikuwa nacho. Kwa hivyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Baba yao amewawacha, mambo ingine yote itengenezwe kwa njia iliyo salama.
Asante.
Jina ni Jeremia Ngola Mrama.
Asifiwe. Mwami Yesu yechomibwe.
Kulingana na vile uliuliza
Haleluya. Manyira bandu bakele khukinga emikhono
hapo mbeleni, wakati mtu alikuwa akifa,
sikila undi bishop wali ano wakhula nokinga acha khukhunga mukanisa.
tulikuwa na utaratibu kwamba mtu mzima alazwe hapo siku 2 na siku ya tatu azikwe.
Mwami Yesu yechomibwe.
Wakati ule vyumba vya kuhifadhi miili havikukua, na wakati huu, wakati tumekuwa na vyumba vya kuhifadhi miili,
Haleluya. Munya Danieli yeche nya Danieli akae kwa mkutano,
mtu huwa anapelekwa kuhifadhiwa ili apatiane watu wake wapate nafasi ya kuweza kupata vile vitu ambavyo vinaweza kumsindikiza, kwa sababu maisha sasa imebadilika.
kuje akae kwa mkutano. Nimesimama wakati mgumu,
Sanduku inatakikana, ng'ombe inatakikana, lakini si lazima.
wakati ambao watu wanahisi vibaya katika tumbo zao,
Wale wenye watakuja matanga wanataka chakula, so lazima watu wakae waweze kufanya nini?
yaani.
Kutafuta hiyo pesa.
As one of the Council of Elders, mimi nilionelea ya kwamba nia yetu ya kujiingiza kwa hii maneno ilikuwa tujue kweli mwili iliuawa, na kama iliuawa ni hatua gani hatua yenye tutatumia ili kuokoa ile muji ya marehemu wale wenye wamesalia. Tungetoa habari vile inatakikana ili kuokoa hawa watu waishi kwa amani bila kupata laana kutoka kwa baba yao.